Nadhani refari wa mchezo leo kwa kiasi kikubwa ameamua matokeo, sio na mimi leo nadhani mtazamo wangu utakuwa kwamba hawa marefari sio kwamba wanabeba timu kutokana na labda kuhongwa au vipi, lakini ni uwezo wao tu mdogo, kwa sababu angalia matukio ambayo yameenda kusababisha na kubadilisha upepo mzima wa game, matukio ambayo wachezaji wa Namungo anachezewa rafu apigi filimbi, lakini anakuja wakati huo huo Ladack Chasambi anachezewa rafu upande wa pili apuliza filimbi, wachezaji wa Namungo wakaanza kutoka mchezoni pale. Lakini hata ukija kwenye tukio la kadi nyekundu hatujui ni nini kilichoendelea, japo kwa mujibu wa sheria za football na kanuni zake pia kifungu cha 12 kinaelekeza kwamba mchezo wote usiokuwa kiungwana, lugha isiyokuwa rafiki inastahili maamuzi yale. Lakini ukiangalia katika marejeo ya kamera yani hapaonekani ni sehemu gani ambako amekosea. Hata ukiangalia umbali ambao mwamuzi alikuwepo mpaka kutoka kule na kukimbia mpaka anaenda kutoa kadi, yeye alikuwa nje ya box na mchezaji ambaye anaenda kumpa kadi alikuwa ndani ya box dogo kwenye sita ya Namungo, lakini yeye anatoka kule na direct anaenda kutoa kadi. Kwa hiyo hatujui ni kwamba alisikia ni lugha mbaya ilitumika, lugha ambayo sio ya kiungwana, au kuna tukio gani. Nadhani hii tutaendelea kuwa na maswali mengi, kwa sababu baada ya mchezo kama wanavyojua makocha na wachezaji, waamuzi wao hawahojiwi wala kusema ni nini chanzo cha kufanyia hichi na kile. Lakini nadhani bodi ya ligi ipo, lakini pia marefari pia wana sehemu zao za kwenda kuzungumziwa na kufanya nini na nini. Nadhani watalifanyia ile kazi, lakini congratulations kwake kocha Mgunda. Naona kuna muda timu ilitaka kutoka uwanjani, lakini akawa cool down na kuwaonyesha kwamba ni kocha ambaye ana uzoefu na kuwapa moyo tena wachezaji wake na kuwarudisha mchezoni. Hata tunaona katika kipindi cha pili inaonekana aliongea nao na wakarudi katika utulivu ukilinganisha na walivyotoka katika kipindi cha kwanza.